Ujambo mtazamaji wa Fontech TV na karibu katika studio zetu, na hii leo sio ya kwamba tumeweza kukita kambi katika maeneo ya Rabai hapa katika shule hii ya Dr. Krapf, ambapo hapa kuna hafla kubwa, yani Thanksgiving service ya Deputy Governor Florence Chibule. Shughuli hii ni kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpatia fursa ya kuweza kuwaongoza wanakilifi na Wakenya kwa jumla, na pia vile vile atakuwa anaweza kuwashukuru wanakilifi kwa kuwa na imani na yeye na kumchagua kuwa deputy governor wao. So kaa standby kusikia mengi mtazamaji. Usio kwamba unatazama Fontech TV, subscribe, share, like and comment. Mtu wangu, tembea nami nikufahamishe zaidi.
Kwa unyenyekevu sana kukaribisha kwa ajili hii kutoa mahali pazuri sana. Praise the Lord, praise the Lord, let the heart hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father, through Jesus the Son, and give him the glory, great things he has done.
Lazima sote tujuliane hali, kuna hili na lile, bali kwa mizuri na maelewano
Ni mama aso hasira na mema yalo mokoki, imemja busara walo chini hawacheki. Hongera Flora Mbetsa, mzazi uliye bora. Vita ilo dorora Mbetsa aipiga jeki, Kilifi itie fora kupiga deki hamaki. Wazazi waloparana awang'olea visiki. Hongera Flora Mbetsa, mzazi uliye bora.
Nataka kuheshimu ya kwamba mama taifa amekuja all the way kuenzi siku hii. Shukrani ni kwa ajili ya watu wa Kilifi, shukrani ni kwa ajili ya dadake mdogo kupata nafasi hii. Mimi nitaendelea kuzungumza, lakini kwa heshima naomba tu tusimame tumpe makofi wakati ninapomwalika dadangu mkubwa Mheshimiwa Aisha Jumwa.
Mzee wetu Chibule Watuma na Mama Flora, Mungu wa mbinguni awape umri na maisha marefu. Mumuone Flora akitoa yale ambayo Mungu alimkusudia kuwa katika ulimwengu huu. Nataka nimshukuru Flora wakati Mheshimiwa Mung'aro alipomfuata na kumwambia anataka awe naibu wake wakati yeye anagombania kiti cha ugavana, dada yetu Flora alikubali, na hicho ndicho chanzo ambacho kimenifanya mimi kumuona Flora kuwa kiongozi aliye shujaa na aliyebeba future ndani ya Kilifi.
So apart from kufanya job kama msemi yangu, lazima ubuild value. Unaweza kuwa unauza chapo kama msemi yangu, but hiyo chapo venye utaipackage ina matter. So the first thing that you need to do is to package whatever you do within 60 seconds. That if you get an opportunity with a leader, you can share what you do. The second thing, kitu yote unafanya kama msemi yangu, lazima ikuwe na generational value. That hiyo kitu inaweza impact watu 1000 ama 3000. At the age of 16, I wrote this book. And through this book, doors have opened. Kuna swali huwa inaulizwa kwa Bible, what do you have in your hand? David aliulizwa, what do you have in your hand? Akasema, I have a sling. Moses aliulizwa, what do you have in your hand? Akasema, a rod. As a young person, always have something in your hand. Try and learn a skill. Be a photographer. Jua kuedit picha. Kuwa na skill ambayo unaweza learn na ikuwe kwa mkono. So that when an opportunity comes, an opportunity will open up because you've mastered something. And for the parents, mkiangalia hii tent ya deputy governor, something should be in your mind that siku moja hata nyinyi watoto wenu watakuja kuwa viongozi. And the only way you can work with your child to be a leader ni kumwaminia. For me, I studied in so many schools. Nikigrow up, I was not a very perfect child. I made mistakes. And at the age of 18, nilipata mtoto. But my mom said, I'm going to walk with you despite making mistakes. And so as a parent, watoto wenyu wanaweza make mistakes, but never give up on your child. Tembea na huyo mtoto, na siku moja, that child can make you proud. And if you are here and you come from a poor family, backgrounds will never define you. You need to tell yourself, it is either you come from a famous village or you make your village famous. Today, all of us have gathered because of one person. May God bless you and thank you so much.
Niko hapa madhabahuni miezi 6 sasa toka uongozi wa gavana wetu and myself tuko mahali hapa. Tumepita pite pite nyingi, lakini katika mawimbi yote yeye anabaki kuwa Mungu. Amen. Kwa hivyo tuko hapa pia zaidi kumshukuru. Tulipelekwa petition lakini tukashinda. Jamani, kila siku I have a testimony of the goodness of God. Na hii tu ni kwa sababu ya macho ya watu wote, lakini kila siku ndani ya moyo wangu ni siku ya kushukuru Mungu. Lakini zaidi Kilifi County, Kilifi kubwa, bila kura zenu hatungeweza. Kweli kuna ya Mungu, lakini pia kile kitu ambacho pia naja kushukuru kwa sababu ya Mungu, na zaidi nikiambia watu wa Kilifi County, asanteni kwa kupiga kura.
Hivyo Bwana, tumemwelekezea mikono yetu tukiomba baraka zako zikawe juu yake, kwamba Bwana utamfuata na utamuongoza kwa mkono wako wa hakika. Tunakuja kinyume na kazi zote za shetani, kila nguvu za giza zinazoweza kuelekezwa kwake na kwa familia yake, tunaleta chini kila ngome katika jina la Yesu.